Nimekutana na bibi huyu. Huyu bibi bwana amepata mjukuu wake hapa Dar es Salaam, na chanzo cha mjukuu wake kutengana naye ni wakati huyu mtoto anazaliwa, mamake alikaa tu kidogo, baada ya mwezi mmoja akafariki. Sasa wakati mama mtoto amefariki, wakati huo huo wa msiba akatokea mtu ambaye akasema kwamba yeye atamchukua mtoto amlee yeye huyo mtoto mchanga. Sasa kulikuwa kuna makubaliano, utamsikia bibi hapo mwenyewe akiwa anaelezea. Na baada ya makubaliano kufanyika, bibi akamtoa mtoto, mtoto akachukuliwa na msichana ambaye kumbe huyo msichana hakuweka wazi kwamba kama alikuwa na mume huko Dar es Salaam, kwa sababu msiba ulikuwa Songea, yani mama mtoto alifariki Songea, ambaye ndo mtoto wa huyo bibi. Msiba ulikuwa Songea huko, kwa hiyo huyo mtu alikuwa yuko Songea na yeye, bahati nzuri kwao, yani ni kama vile watu ambao wanaishi eneo moja huko Songea. Kwa hiyo aliposema kwamba atamchukua mtoto anakuja kumlea, baba mtoto mwenyewe aliridhia, na bibi baada ya kuona baba mtoto ameridhia, akaona ni sawa huyo mtu amchukue huyo mtoto japo kishingo upande. Sasa msikilize bibi hapo anavyoelezea.
Alipo baada ya kujifungua mwezi wa 12,
Mm.
tarehe 10 mwezi wa 12 2014, baada ya kujifungua kamkuta homa.
Mm.
Kwa hiyo nikamuuguza mpaka kufikia mwezi wa kwanza akafariki.
Kwa alikaa mwezi mmoja tu.
Alikaa mwezi mmoja na yule mtoto alimwacha akiwa na mwezi mmoja.
Mm.
Baadaye na mtoto wa shemeji yangu alikuwa anafahamiana naye, huyo mdada aliyomchukua mtoto.
Mm. Mm.
Sio alikuwa anatoka mjini, sio alikuwa anatoka wapi, akamueleza mimi nimefiwa na mtoto.
Mm.
Nimefiwa na mtoto, anadai kwamba alikuwa anafahamiana na nani na dada yangu, kaacha watoto watatu, kaacha watoto watatu, kaacha kamoja kachanga.
Mm.
Yeye akasema nitakusaidia kulea mtoto mchanga, nikupe kama fadhila zangu kama ni kaka yangu. Na yeye bila kuelewa kama yule alikuwa anamwambia kama na bwana alikuwa ajui.
Kwa hiyo maneno huyu msichana alikuwa anamwambia nani sasa?
Alikuwa anamwambia mtoto wa shemeji yangu, yani kaka yake na marehemu wa kwangu mimi.
Mwanao wewe
Mwanangu mimi ni mtoto wa kaka wa babake mkubwa, yani ni kaka yake.
ndo alikuwa anamwambia hivyo.
Alikuwa anamwambia hivyo, nikusaidie kulea huyo mtoto wa dada yako, huyo mdogo au wengine mlee wenyewe, huyo mdogo nitamsaidia kulea mimi. Kwa
Wewe unamjua huyo msichana alomchukua mwana mjukuu wako?
mimi nilikuwa simjui.
Mhm.
Ila yeye ndo alikuwa anafahamiana naye, naye akasema basi kama hivi, subiri nimwambie shemeji yangu ambaye ni baba wa mtoto. Alivyomwambia shemeji yake, na shemeji yake alikubali kutokana na hali ya mke wake alivyokuwa amefariki, na yeye alikuwa anaumwa.
Mm.
Kwa hiyo na yeye akaona kama mpata msaada vile.
Mm. Ah, kwa hiyo huyo mtu anafahamiana na upande wa baba wa mtoto.
Anafahamiana upande wa mke, yani kwa shemeji yake, yani tuseme ni mtoto wa shemeji yangu mimi. Mtoto wangu mimi aliofariki ni kaka yake kwa baba mkubwa.
Aha. Kwa hiyo wakati wanakubaliana hivyo mtoto alikuwa yuko kwa nani?
Ndio anafahamu. Mtoto ni naye mimi.
Mhm.
Nishaondoka naye huko.
Mm.
Baadaye baada ya kukubali yule baba wa mtoto, akaongea naye yule mdada na yule shemeji yake, wakawa wameelewana wale watatu.
Mm.
Baadaye wakaenda kukaa katika familia ya kina Ngonyani ambako alikofariki yule mtoto wangu.
Mm.
Akakaa katika familia yao. Na yule akajieleza na uwezo wa kumlea huyo mtoto, mimi namchukua kwa sababu katika maisha yangu sijawahi kulea mtoto.
Mm. Huyo dada anasema
Anawaambia wale kule. Kwa hiyo naomba mtoto nikamsaidie kakangu kama nimpe faraja vile. Namchukua huyo mtoto naombeni. Sasa kutokana na butwaa walizokuwa wamekaa sasa, sijui na yule dada alikuja na kitu gani, mimi siwezi kujua. Wale wakakubaliana lile swala tena bila maandishi.
Kwamba amchukue mtoto.
Amchukue mtoto. Na wale wakakubali wale wazee kwamba mtoto achukuliwe. Basi wakasema sasa huyu mtoto yupo na bibi yake. Tutampataje na yule peke yake ataweza kutoa mtoto? Akaja shemeji yangu, akaja na huyo mtoto wa shemeji yangu ambaye alikuwa anaelewana na huyo kwa mtoto.
Mm. Mm. Mhm.
Baadaye akaja na yeye huyo mdada huyo. Akaja na mkwe wangu wanne jumla, wakaja pale nyumbani. Akasema mama, sisi tumekuja kukusalimia, pamoja na kukusalimia tunamuomba mtoto. Huyu mtoto anaenda kutulelea, huyu mdada tumempata mfadhili akatulelee mtoto wetu. Mimi nikamwambia huyu mtoto ni bado mdogo, huyu mtoto anahitaji malezi, nikikaa naye mimi mwenyewe. Yule mkwe wangu akaniambia mama, mimi uwezo kumnunulia maziwa saa hizi sina. Kwanza nilipo hapa nimetingwa na mke wangu amfariki na watoto wadogo wameniachia. Nimempata mtu kwenda kunilelea mtoto. Na ameniambia ataenda kunilelea bila gharama yoyote, atanisaidia tu bure kutokana na shemeji yangu anafahamiana naye. Niambia kwa kweli kumpa mtoto mtu kakulele sio vizuri. Sio, akasema mama, mimi siwezi, naomba mtoto wangu. Basi mimi nilikuwa sina jinsi, nikaangalia kuna shemeji yangu amekuja. Nikaangalia kuna mtoto wa shemeji yangu na yeye baba mtu kaja. Nikaamua kumpa mtoto.
Mm.
Lakini nilimwambia hata kama mtoto nakupa, Ila kila mwaka namuomba mtoto huo ananiletea ili afahamiane na wenzake hawa, wapo wawili na huyo watatu, wasiachane. Akasema mama, nitakuwa nakuletea huyu mtoto. Unakaa wapi? Akaniambia mimi nakaa mjini sehemu fulani. Nikamwambia basi mimi kabla ya kuondoka nitakuja nyumbani kwako. Kweli baada ya siku nikawa nimeenda nyumbani kwake, nikamkuta yule mdada yupo na mama yake. Nikamwambia mimi nimekuja kumuona mwanangu. Yule mama akasema mwanao yupo, ataenda kukulelea vizuri tu mwanangu mtoto, kwa sababu katika maisha yake hajawahi kuzaa mtoto. Mwanao akwenda kuolewa mtoto mdogo akalee, kwa sababu na watoto wengine alikuwa analea ndugu zake. Nikasema sawa, ila tu mtoto wangu nimemwambia niletee kila mwaka. Akasema atakuwa anamleta, mimi mwenyewe kama ni shahidi kwako. Nikasema mama yake yule binti, ehe.
Mama yake mzazi wa mtoto.
Mwaka wa kwanza alimleta yule mtoto. Mwaka wa pili amemleta yule mtoto. Mwaka wa tatu akamleta yule mtoto. Mwaka wa nne alikuwa anamleta yule mtoto.
Akiwa anaendelea vizuri tu.
Alikuwa anaendelea vizuri, alikuwa anamlea vizuri yule mtoto. Sasa mimi nilikuwa sijui kama yule dada alikuwa na mume, nilikuwa sijui. Na yeye mwenyewe hakutamka kama ana mume.
Kule kule Songea huko Dar es Salaam sasa.
Alikuwa anakaa naye Dar es Salaam. Sasa ikaja siku yule mdada akaja akafa.
Zamani.
Alifariki mwaka juzi, ilikuwa mwezi wa 6 2019 naona. Kapigiwa simu yule mdada kafa. Maana tulikuwa karibu tuna mwaka mmoja tujaongea naye kwenye simu. Siku tukafuata namba kwa mama yake, tukapata namba za mama yake, tukaongea naye kwenye simu. Tulivyorudi nyumbani, kuamka asubuhi tukaambiwa mdada kafa. Kwa hiyo tukafuatilia kama kafa wanazika Dar es Salaam, wanazika wapi? Tukafuatilia kwa wakasema wanakuja kuzika Songea. Tukafuatilia mpaka siku ya kuzika, tukaenda kuzika. Baada ya kumaliza kuzika, wakatangaza makaburini kwamba marehemu kafa akaacha mume na mtoto. Mtoto mwenyewe ambaye ni wa kwangu mimi, huyu mtu kumbe alikuwa na bwana, mimi nilikuwa sijui kama ana bwana. Sasa inakuwaje kama mume nani marehemu kafa kaacha na mtoto? Mbona mimi wazazi wake walikuwa hawajaniambia kama alikuwa anakaa na mume? Mbona mimi bado sijaelewa? Kwa kweli nijisikie vibaya sana, nililia sana kwa siku ile pale. Wamenidanganya mimi. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuzika nikaomba tukae kikao ili mimi nijue mtoto wangu nimchukue. Maana niliyomkabidhi mtoto si ameshafariki. Mimi naombeni mtoto wangu. Wakatuomba samahani. Kwa kweli sisi tulifanya vile. Mtoto wetu alikuwa analinda nyumba yake, kwa mume wake alikuwa anapigwa, alikuwa hana mtoto. Kwa hiyo alifanya vile labda kwa sababu ya kulinda nyumba yake. Lakini sasa hizi japokuwa bwanake amefariki, mtoto wetu tutakupatia, lakini kwa sasa hizi tunaombeni huyu mtoto. Turudi naye kwanza tukamkabidhi yule bwana mtoto, alafu tukamuelezea kwamba yeye huyu mke wako alikuwa anaishi na mtoto sio wake.
Mwanamume hakuja kwenye kuzika?
Mwanaume alikuja kuzika. Kwa hiyo tulikuwa tunasema tukakae kikao, alitupeleka mbali tofauti na yule mwanaume alipokaa. Tukaenda kukaa kwa mbali. Tukakaa kikao, tukaongea, lakini hatukumaliza kile kikao. Tukaenda na siku ya pili usawa wa jamii. Tukaongea usawa wa jamii, watu turudi tena siku ya tatu usawa wa jamii. Tukaenda tena siku ya tatu. Baadaye wakasemaje, huyu mtoto mlipeana kienyeji kama ndugu, mrudi nyumbani mkakae kama ndugu, ili mtoto mtajua jinsi mtakavyowasiliana nyinyi wenyewe kama mlivyopeana huyo mtoto. Kwa kweli tukarudi nyumbani tukakaa pande zote, tukakaa tukaelewana. Wale wakasema tunaombeni kwa muda huu mchache, huu mwezi wa 6, wa 7, wa 8 mpaka wa 9, wa 12 tutawaleteni huyu mtoto, kwa sababu tutakuwa tumemtaarifu baba aliyokuwa analea mtoto. Tukisema tu mtoto kwa kama wezi au tumemzunguka. Kwa hiyo inabidi tufanyeje? Tukamtaarifu kwanza, mtuache huyu mtoto tuondoke naye. Tulikaa familia nzima kwa kweli. Tukakubaliana mwezi wa 12 wamrudishe mtoto. Kwa mwezi wa 12 ukawa umepita, wa kwanza.
Mwaka juzi yo?
Kuanzia mwaka jana tena mwezi wa kwanza mpaka kufika wa 12 mtoto hajarudi. Tukawa tunawadai, tunataka mtoto, tunataka mtoto. Subirieni.
Mnaenda sasa kwa ndugu yule mwanamke kudai.
Tunaenda kwa ndugu za mwanamke, tunataka mtoto.
Mama yake mzazi yupo.
Mama yake mzazi ndo alikuja sasa, yupo huku Magole.
Basi kama ulivyomsikia mama huyo anavyoelezea, ambaye ndo bibi wa mtoto, kwamba huyo mtu aliyomchukua mtoto na yeye amefariki, lakini kitu ambacho amekuja kugundua ni kwamba yule mama alivyorudi na yule mtoto huko Dar es Salaam hakusema ukweli kwamba yule mtoto mimi nimemchukua ni mtoto wa watu, mama yake amefariki, nimemchukua ili nimlee. Nafikiri alimwambia mumewe kwamba yule mtoto amemzaa yeye. Sasa bahati mbaya naye amefariki. Kwa hiyo bibi anadai mtoto. Baba wa mtoto hataki, hayuko tayari. Yaani hataki kusikia sasa hivyo vitu kwamba huyo mtoto eti kwamba sio mtoto wa kwake yeye na mke wake. Ni mtoto tu ambaye alikuwa anamlea pale nyumbani bila baba kujua. Sasa hapo ndo penye mtihani. Lakini wakati huo yule baba hajui.
Kwa hiyo wao wanasema walimwambia, ndio baada ya kumwambia kipindi hicho walivyokuja kutoka msibani, walivyomwambia ndio akaamua kuondoka na mtoto kutoka naye. Alivyotokomea sijui ametokomea wapi.
Sijui anasema sijui anakaa Kigamboni na mtoto kaondoka naye, alikuwa na nyumba kafunga milango, yeye kaondoka na mtoto akusema chochote, kaondoka na yule mtoto. Kama mtoto ameondoka, hata wale walikuwa wanakaa naye kule hawajamuona yule mtoto mpaka leo. Wana mwaka karibu na mwaka na nusu, inawezekana mtoto hawajamuona macho toka mwaka juzi. Na yule baba amekamia kuua watu watatu. Napigiwa simu nimesharudi nipo huku sasa. Yule kakamia kuua watu watatu. Watu watatu kakamia kuua. Basi ngoja mimi nikae nisikilizie kwanza, nikawa nabaki hapa nasubiria.
Watu watatu gani wanakamia huo?
Yeye huyo baba wakumtamka kumuua na nani hajasema.
Ila akasema nitaua watu watatu.
Nitaua watu watatu. Na huyo mtoto mnasema tumkabidhi baba yake, kaja hapo yupo nje. Sasa kama kaja baba yake na huyo aliokuwa analea utamwambia mtoto alilea wa nani?
Ah, babake mzazi mtoto amekuja.
Tulikuja wote na mimi kutoka Songea, karudi yuko Songea, amesharudi Songea.
Na baba mzazi. Kwa baba mzazi anataka mtoto wake.
Baba mzazi nataka na mimi mwenyewe nataka. Mi bibi nataka mtoto, mimi naye nataka mtoto.
Bibi mjukuu wake.
Mimi naye nataka mtoto. Sababu yule mtoto wapo watatu, wenzake watakozana naye, itakuwaje akipotea yule, mimi nitampata wapi tena? Yule baba hajafanya vizuri, kamchukua yule mtoto kaenda naye huko. Hajawataarifu ndugu za mwanamke, kama ni mtoto kuzaa yeye mwenyewe asingefanya vile. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni mtoto, naombeni mnisaidie swala la mtoto.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 6 na wewe una miezi 5.
Miaka 6 na miezi 5. Wa kiume au wa kike?
Wa kike.
Kwa sasa yule baba ameshagundua kama mtoto sio wake.
Inawezekana amegundua, sijui hajagundua, wanasema amegundua. Kwa sababu siku tu akatupita sisi, alipanda kwenye pikipiki, akanywa maji, akatumwagia maji ya mdomoni.
He. Usiniambie. Oh.
Alitumwagia maji kwa sababu yule mtoto amefanana na baba yake. Alivyomuona tu yule mtoto, yule baba alivyomuona yule baba yake mtoto, alijua tu kabisa huyu ni baba yake. Maana hata ndani akasema sasa tuwezi kuwaruhusu hao waingie ndani kwa sababu huyu hao swala la watoto kusema kwamba eti sijui waingie humu ndani, sisi wa mali tutamwambia nini?
Nani?
Wanavyodai wao wenyewe walikuwa wanaongea, walikuwa wanaingia mle ndani, ambaye ni ndugu zake na marehemu wanayedai mirathi.
Mpaka hivi tunavyozungumza hapa, baba wa mtoto hajulikani yuko wapi na huyo mtoto. Huyo baba ambaye alikuwa tu anamlea, yani mume wa huyo dada ambaye amefariki, haijulikani yuko wapi mpaka dakika hii na huyo mtoto. Sasa huyu mama mwenyewe alikuwa anaomba tu msaada, asaidiwe ikiwezekana, baba popote alipo amrudishe tu huyo mtoto, ajue kwamba huyo mtoto sio wa kwake, mke wake alimdanganya. Huyo mtoto ana baba yake na mama yake. Mama yake alifariki, lakini baba yake tu alikubali kwa sababu mkeo alimwambia kwamba anakuja kumlea huyo mtoto bure. Kwa hiyo ndo hicho ambacho kilichowaponza mtoto. Sasa hivi ana umri wa miaka 7 na ni mtoto wa kike. Kwa hiyo baba, popote ulipo, kama unasikia, piga moyo konde, mrudishe mtoto wa wenyewe, isiwe tabu.
Bibi ndio anataka mtoto sasa.
Mimi nataka mtoto.
Mtoto, picha unazo za mtoto?
Mtoto aliondoka mdogo, hata mara mwisho alivyokuja sikupata mawazo kupiga naye picha kwa kweli. Alafu sikutegemea kama yule mtoto atakuja anyang'anye yule mbaba. Wao walinihakikisha kabisa mtoto ataweza kumchukua, tutakaa naye sisi wenyewe, kama kumrudisha mrudisha sisi wenyewe. Ni ndugu za marehemu walikuwa wananiambia kipindi hicho.
Sasa kipindi yule mwanamke amekufa, wakati anakuja kuzika mtoto alikuja naye?
Walikuja naye, ndio maana tulikaa kikao, nataka nimchukue yule mtoto, nilimuona.
Ulimuona ukawa unataka kumchukua.
Nitaka nimchukue. Wakasema tuombe kwanza huyu mtoto tuachie. Tukamwambia kwanza yule baba wa mtoto kwamba mtoto alikuwa analea sio wa kwake, ni mtoto wetu si alichukua mtoto wa mtu kutokana na ukorofi wa nyumbani kwenu jinsi mlivyokuwa mnaishi, ila mtoto sio wenu.
Sasa hayo maneno kwamba ataua watu watatu kayasemea wapi?
Alisema nyumbani kwao kipindi ameenda kuangalia uwanja.
Basi ndo hivyo, dunia haishi mambo, dunia mambo hayaishi. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe.